Kaburi la Grace Wambui Kimani, mwana wa kike na wa mwisho wa familia ya Kimani Gikonyo, alipumzishwa hapa Ruiru katika shamba la babake tarehe 20 mwezi Julai mwaka huu. Grace aliyekuwa amehitimu kutoka chuo kikuu cha USIU mwaka jana mwezi Agosti na kuanza kazi katika shirika la Pioneer, aliugua kwa muda mfupi tu kabla ya kuaga dunia.
My brother was still in the process of mourning. He had not fully recovered, or rather the whole family had not fully recovered the loss of their daughter.
Na takribani miezi miwili baadaye, katika shamba hili tayari alama zimewekwa ili kuchimba makaburi ya kuwazika wapendwa aliowaacha Grace, babake Peter Kimani Gikonyo, nduguye wa kiume David Gikonyo Kimani na mamake Zipporah Muthoni Kimani.
Tumemaliza kila kitu. We have a committee. So like we are ready for the burial on Tuesday.
Mazishi hayo katika boma hili la Peter Kimani Gikonyo aliyekuwa akifanya kazi katika idara ya mifugo, alikuwa na umri wa miaka 58. Boma walilokuwa wamepanga kuishi kama familia kufikia mwezi Disemba mwaka huu. Mtoto wa kwanza kati ya 9 familia ya Gikonyo amefariki pamoja na mwanawe na mkewe.
A close-knit family. That is why when I got this information from my brother's phone, immediately I called my sister-in-law, because he wouldn't separate the two.
Katika nyumba hii ya babake mwenda zake Peter Kimani, huzuni imetanda. Jamaa na marafiki wamejumuika kumwomboleza na pia kutayarisha mipango ya mazishi, hali ambayo dhahiri si rahisi.
It is well with us.
Nduguye mkubwa mwenda zake Zipporah Kimani, Florence, akimtaja kama mtu aliyewagusa maishani.
She was a dear one. She was our last born, so she was like a baby to us. So we would tease her as our baby.
Familia iliyoangamia katika ajali ya barabarani katika eneo la Kinungi walipokuwa wakielekea mazishini mwendo wa saa 4 asubuhi kabla ya gari aina ya Subaru kugongana na gari walilokuwa wakisafiri nalo ana kwa ana. Ni kaburi la mwana wao Grace Wambui Kimani, na miezi miwili haijatimia baada ya familia hii kumpumzisha Grace. Na sasa familia nzima ya Kimani Gikonyo itaweza kupumzishwa katika ardhi hii kufikia Jumanne juma lijalo. Kazogunga, Citizen Nipashe.